Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, dada zangu, ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Karibuni sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, wakati ambapo tutaweza na kuendelea na kupokea neno la Mwenyezi Mungu, mafundisho ambayo ninaamini kwamba yatakuwa ni baraka kwetu. Tutaweza na kuwa tunaombewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini kwamba kupitia hayo maombi tutaweza na kupokea baraka nyingi, tutaweza na kupokea hata baraka za kutuongoza kwa siku ya leo, na pia siku yetu ikawe ni ya baraka. Hivyo basi, karibu sana ili tukaweze na kupokea hizo baraka pamoja. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tunaendelea kuwa naye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Munyu Pastorate Machakos Sub Headquarter.
Wapenzi watazamaji wa Undugu TV, naomba tena ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo, maanake ni jina lenye nguvu, lenye uwezo. Kwa hivyo hamjambo, nami si jambo. Nawakaribisha tena kwa siku ingine ya tano ya wiki ili tuweze kushirikiana pamoja kwa neno la Mungu. Unapokaa penye huko ukitazama luninga yako, naomba tu at least usikilize tu neno moja ama mbili, kwa maana Mungu huwa anatumana akiwa na sababu yake. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ni ya 2. Tutasoma mstari wa 7 hadi wa 9. Unasema hivi neno: Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao katika hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona mniletee habari, ili mimi nami niende nimsujudie. 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Hayo maneno yenye tumesoma, ningependa tuombe kwa ajili ya hiyo neno. Asante Mungu Baba Mwenyezi, uketiye mahali pako patakatifu, mahali ambapo pameinuliwa juu zaidi, ambapo hamna Mungu mwingine. Ni wewe ulikuweko, ni wewe uko na ni wewe utakuweko. Hivyo basi twajikabidhi mikononi mwako, tukiomba ututangulie na tukiomba utujulishe yale ambayo ni yako. Tukiomba Yesu Kristo utusaidie tuyatende yale ni mapenzi yako. Basi naomba Mungu Baba ukatuongoze hadi tamati. Hatuna budi kusema ni asante. Tuomba yote na ni kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba. Amen. Tunaenda kuangalia ibada ile ya Herode. Manake wakati huu alisemesana na mamajusi wale ambao walikuwa wanakuja kumsujudia mtoto hata kumpa zawadi, na alipoongea nao akaidiana na wao waende, na wakimuona warudi wampashe habari, ndiposa yeye aweze kurudi ama kuenda akamsujudie. Na ningependa waleo tuangalie ni ibada ya aina gani ya Herode ile alikuwa anataka kwenda kutekeleza kwa mtoto Yesu. Tunapotazama kuhusu Herode, Herode alikuwa mfalme ambaye alichaguliwa na Warumi ili aweze kusimamia Israeli na Yuda. Na huyu Herode yeye mwenyewe alikuwa muuaji. Manake tunapoangalia vitabu vingine tunaona ya kwamba aliua wanawake wengi, yaani wake wao aliwaua, na akaua watoto wengine wake, na akaua pia watu wengine. Kwa hivyo tunaweza kumpea jina ya muuaji, na huyu muuaji ni mtu mwenye wivu, na ni mtu mwenye chuki, na ni mtu ambaye ibada yake sio ile ya kweli, alikuwa anaabudu miungu. Kwa hivyo Herode kwa tabia zake hazikuwa nzuri. Na ikiwa hazikuwa nzuri, inawezekanaje awe na ibada ya kuenda kumwabudu, kumsujudia huyu Yesu Kristo? Wewe kwa maoni yako unaona kama alikuwa anataka kwenda kumfanyaje? Basi jambo la kwanza, mamajusi walipotoka kwake, manake nyota walipoingia hapo Bethlehemu ilipotea. Walipotoka kwake waliiona na ikawaongoza mpaka kwa huyo mtoto. Lakini walipoenda, ni ukweli walienda. Na walipoenda, walienda wakakamilisha kazi yao. Lakini kurudi walinenewa na Mungu wasirudi tena kwa Herode. Kwa nini? Manake kwa siri Herode alikuwa anataka kwenda kumuua Yesu. Manake yeye ni mwenye wivu. Angependa mfalme mwingine kulingana na vile Yesu alitabiriwa atakuwa mfalme wa Israeli. Angependa mfalme mwingine aweze kutawala wana wa Israeli. Hakuelewa ni mfalme wa aina gani, lakini tu akaona ni mfalme ambaye ataweza kutawala wana wa Israeli. Kumbe hakujua utawala wake ulikuwa wa kiungu na wa kiroho, lakini alijaribu kupeleleza ajue ni wapi amezaliwa, lengo yake ikiwa kumuua, na hakuweza. Nikimalizia haya maandiko, leo hii tuna Herode. Herode wa leo ambaye ni shetani. Herode wa leo ambaye ni shetani yule anawinda watu wa Mungu. Shetani mwenye wivu, shetani mwenye chuki, shetani ambaye hataki Mungu yule hakika ni wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na baba zetu aabudiwe. Anataka huyu shetani aabudiwe yeye mwenyewe. Nikitoa mfano, kuna ibada zimetokea kama vile ibada ya Illuminati, majini, na wale ambao wanaabudu shetani, au wote shetani anataka wamwabudu, waache huyu Mungu wa kweli. Nakuuliza na ninakusihi wa leo, wewe ibada yako iko upande gani? Ibada yako ni hii ya Herode, ama ibada yako ni hii ya kumwabudu Mungu aliye wa kweli, Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye ananena kwa ndoto, kwa maono, Mungu ambaye ni mtendaji na mwenye haki? Endapo umemuacha Mungu huyu wa kweli na umeingililia mambo ya kishetani na unaabudu, unapata pesa mahali pale, unajisikia uko na utulivu mwingi, maanake umepewa pesa ambazo ni za muda. Ndugu yangu na dada yangu, ninakuomba na ninakusihi, wakati unakuja na Mungu ameweka kifo, na utashuhudia ukifa, na wale ambao hawajaokoka, wale ambao wanaabudu hiyo miungu watakufa wenye haki wakitazama. Njoo kwake Yesu na uache dhambi na uache hiyo ibada ya Herode na uweze kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa hivyo hiyo ni neno la Mungu na Mungu alibariki neno lake. Amina. Asante Yesu Kristo, manake ulizalika ili tuweze kukuabudu. Na tazama Herode akisimama kama shetani, Ameweka waleo ibada za aina nyingi sana, na siko na majina yao, na watu wengine karibu 3/4 wameingia mahali pale ili waweze kuabudu hii miungu. Na umenena kwa watu wengi sana, na kweli ukatabiri ya kwamba kuna kifo kinakuja, na wale wanaabudu hiyo miungu shetani bila shaka watakufa. Tufanya nini? Wameambiwa, wamehubiriwa. Bwana, zidi kunena na wao, wakibadilika Bwana tutawaona na tutakushukuru. Basi kwa ajili ya neno Bwana, ukalibariki na umbariki mtazamaji, na ukatuinue na tukaweze kuamua kukuishia na kukuabudu wewe. Ni asante kwa yote. Katika Kristo Yesu twaomba. Amen.
Mungu huwaongoza wanaomtafuta kwa moyo wa kweli. Hapa tumeweza na kuona kwamba mamajusi waliweza na kufuata nyota kwa imani. Yaani walifuata ile nyota kwa imani. Mungu akaendelea kuwapa mwongozo. Mungu ndiye alikuwa anawaongoza tu. Wale wanaomtafuta Mungu kwa unyenyekevu hawatapotea. Atawaonyesha njia ambayo wanafaa kuipita ama kupitia. Na hapo tumeweza na kuona kwamba si kila anayesema nataka kumwabudu Yesu ana moyo safi. Hapo wakati ambapo nyota iliweza na kuwapotelea mamajusi pale, wakaweza na kuingia kwa mfalme Herode, maana waliweza na kuamini kwamba lazima mfalme Herode atajua ama anajua mahali huyu Yesu, maana ni mfalme mahali ambapo ameweza na kuzaliwa. Kumbe wakati ambapo aliweza na kuingia pale Herode, tumeweza na kujua kwamba yani alikosa amani kabisa. Akaanza kutafuta ni wapi ambapo huyu anayeitwa mfalme anaweza kuwa amezaliwa. Yaani kuzaliwa mfalme mwingine namna gani wakati ambapo mimi ndimi mfalme? Hilo litawezekana namna gani? Akaweza na kuambia mamajusi kwamba yani endeni tu, endeni mtafute, na mkimpata pitieni hapa mkaweze na kuniletea habari, ili nami nikaweze na kuenda kumsujudu, nikaweze kuenda kumwabudu huyu Yesu, huyu mfalme unasema kwamba ameweza na kuzaliwa. Kumbe yaani mpango wake au kuwa ule wa kuweza na kuabudu huyu Yesu, huyu mtoto Yesu, huyu mfalme ambaye ameweza na kuzaliwa. Yaani aliweza na kukosa amani, maana alijua kwamba ufalme wake umepata mtu mwingine, lakini haikuwa vile, maana Yesu hakuwa anazaliwa kama mfalme wa dunia tu, lakini mfalme Herode aliona hilo. Mamajusi hawakuweza na kupitia pale, maana malaika wa Mwenyezi Mungu aliweza na kuwaambia na kuwaonyesha msipite huko tena. Wewe mtazamaji wangu, mbona sasa upitie kwa Herode? Kwa Herode, mbona upitie huko tena? Mbona upite huko? Mbona upeane siri zako huko ili ukaweze na kumalizwa? Herode alipanga vile ambavyo ataweza na kupata habari na kwenda na kumalizia Yesu, kumalizana naye. Hakujua kwamba huyu ni mtoto ambaye ameteuliwa, huyu ni mtoto ambaye ni mfalme, ni mfalme hawezi akanguzwa na yeyote, amelindwa na Mungu mwenyewe. Hata wewe mpenzi mtazamaji umelindwa na Mungu mwenyewe, ndoto zako zimelindwa na Mungu mwenyewe. Herode kile ambacho ameweza na kupanga kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya familia yako, asubuhi ya leo ningetaka kukujulisha kwamba katika jina la Yesu Kristo hakitaweza na kufaulu. Lazima awe na mipango ambayo sio mizuri. Lazima apange vile ambavyo ataweza na kumalizana nawe. Lazima apange yani vile ambavyo ataweza na kumalizana na yani mimi niko hapa nimekalia kiti na nasikia kwamba ni kama kuna mtu fulani anaandaliwa mahali ni kwa sababu ya hii kiti. Hapana, hilo haliwezekani. Lakini kwa Mungu mwenyewe, maana ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, liliweza na kuwezekana. Hata kwa binadamu tuko hivyo. Wakati ambapo mtu anaona yani huyu anaweza wapi? Wacha nipange nione vile ambavyo nitaweza na kumalizana naye. Lakini kile ambacho, maana ahadi ya Mwenyezi Mungu aishi tu hivi hivi, kile ambacho Mungu alipanga hakuna wa kupangua. Ipo siku Wakati utafika. Kile ambacho Mwenyezi Mungu alipanga ni kwa sababu yako ni chako. Wakati wake ukifika, huo umefika. Mipango iwe namna gani, ipangwe namna gani, ipangiwe wapi, lakini wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika, umefika. Achana na mambo ya hofu, acha kushtuka, acha kuuziwa uoga. Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji. Acha kuuziwa uoga, maana amini tu kile Mwenyezi Mungu alipanga ni kwa sababu yako, alipanga na akamaliza. Herodi alipanga kumaliza Yesu, lakini hilo alikuwezekana. Kumbuka kwamba alikuwa mfalme na alikuwezekana, maana alikuwa na deal na mfalme mkubwa ambaye ni Mungu mwenyewe. Hakuna yule ambaye atapambana nawe, nawe umejificha kwa Mungu mwenyewe afaulu. Hapana, hakuna, aliwezekani. Maana Mungu yuko upande wako, anakutetea. Anasema kwamba huyu ni mtoto wangu, lazima niwe upande wake, lazima nisimame ni kwa sababu yake. Mungu akasimame ni kwa sababu yako. Mungu na akakulinde, akalinde ndoto zako, akalinde familia yako, akalinde chochote kile ambacho huitanishwa nawe. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Bye bye.